Awasilisha kurasa 2365 za ushahidi wake kwenye mahakama ya Milimani. Ushahidi huo utatumika kwenye kesi inayopinga utekelezwaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2023. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Tarehe 28 mwezi huu, Mahakama Kuu ya Milimani inatarajiwa kutoa uamuzi wake iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2023 utatekelezwa au la.
Only told to bring our pleadings.
Siku mbili kabla ya uamuzi huo, seneta wa kaunti ya Busia ambaye ni mlalamishi mkuu amewasilisha ushahidi wake mahakamani. Omtatah alifanya hivyo kwa kuzingatia maagizo ya mahakama.
The budget itself, the contents of the budget are to some extent fraudulent. There's what we call budgeted corruption within that budget, which if removed, then Kenyans will not have to pay through the nose the way we are being forced to pay. So that's why we took the trouble to produce the evidence which runs to 2,365 pages to show that the budget making process in Kenya is totally unconstitutional. It violates the Constitution. It violates the Public Finance Management Act.
Jaji Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Hello Omondi walifikia tarehe 28 mwezi Julai kuwa siku ya uamuzi huo muhimu baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kusema kuwa kusimamishwa kwa utekelezwaji kutalemeza shughuli za serikali. Juma lililopita, Jaji Mkuu Martha Koome aliwateua majaji watatu kusikiza kesi husika. Majaji hao ni David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Moel.
And you'll find that even in the current budget, if you look at the development side of things, it's well balanced. The borrowings are there, the loans are already declared, already, which are going to be the finance ABCD. So there's no deficit in the budget. So the question is, if through taxation we are raising enough money to pay our current expenditure and part of our development expenditure, why are we going onto the domestic market to borrow money that we don't need?
Taifa litasubiri kwa hamu uamuzi wa mahakama, japokuwa mamlaka ya kudhibiti bei ya bidhaa za petroli nchini EPRA kuongeza bei za mafuta mwanzo wa mwezi huu. George Maringa, TV47, Nairobi.